Shopping na bahati nzuri mmeona pia hata watani zetu wanakuja hapa. Lengo ni kumuunga mkono kijana kwa picha ya taifa, anafanya vizuri na tunamtakia kila la heri kwenye safari yake.
Tukistiki hapo hapo jana mmekuwa na mechi nzuri na mmepata ushindi wa kwanza nyumbani kwenye mashindano ya msimu huu. Kuna nyinyi kama viongozi, ushindi wa jana ni mnauchukuliaje kuelekea saa robo finali?
Ushindi wa jana bwana hauna maelezo yaliyojificha, ni ushindi ambao umetupa morali na umetuinua kwenda kupambana zaidi. Kwa hiyo tunaamini pointi tatu za jana, ndio maana nilikuwa nawaambia wanayanga jana, tuna kila sababu ya kufurahi kwa ushindi wa jana, lakini hatuna sababu ya kusherehekea kwa sababu shida sherehe bado. Tunatakiwa tufurahi na tujipongeze, tumefanya vizuri, tumechukua pointi tatu, ila muda wa kusherehekea bado. Jana tujipongeze, lakini sio muda wa kufurahi na kufanya sherehe. Tumefurahi, tumejipongeza, tumechukua pointi tatu, tumefunga goli tatu, lakini tunatakiwa turudi kwa sababu mechi ni back to back. Timu inaondoka hapa tarehe 9 kwenda Mauritania, tarehe 10 na ngapi, 18 pana mechi nyingine hapa na MC Alger. Kwa maana yake wana Yanga, kazi ambayo mliifanya jana kwenye maandalizi inabidi iendelee, hakuna muda wa kupoteza. Yaani back to back mpaka kufika Valentine Day tutakuwa tunazungumza hapa, tunasherehekea siku ya wapendanao, tupo kwenye robo finali. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi kweli kweli, hatuna muda sasa hivi wa kufanya party hapa na nini, hamna muda wa sherehe utakuja. Sasa hivi tunajipongeza, lakini kazi inabidi iendelee.
Ndio. Clement Mzize ni kama
Amekuja kwanza, hajafika bado?
Nipo.
Anakuja Clement mwenyewe hapa, atakuja mtamuhoji hapa, kwa msiondoke, mzungumze naye na yeye pia atoe shukrani yake kwa nyie na kwa wananchi waliokuja hapa.
anajiridhisha. Pengine nyinyi Clement Mzize amewapa hamasa gani mpaka leo hii kuteua hii siku kuja hapa?
Sisi tumeridhishwa na performance yake, amecheza vizuri sana siku ya amecheza vizuri sana yeye pamoja na wenzake, lakini mchezo wa mpira miguu kwa sababu unaamuliwa na magoli na yako magoli ambayo tunasema ni individual brilliance, kama ile goli la kwanza la Mzize, ndio maana tukasema leo tuje hapa tumtembelee na tumuunge mkono na tuonyeshe kwamba sisi klabu ya Young Africans tuna support yale mazuri ambayo wanafanya wachezaji wetu. Asante sana.
Ushanunua lakini ulivyovivaa.
Ndio naenda sasa. Kuna milioni 2.5 imetoka hapa.
Ah, si umeshachukua lakini.
Kwenye mic.